Huyo ni Bangala, huyo ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda, huyo ni Bangala, huyo ni Tuisila Kisinda wakiambatana na huyo namwona Fiston Kalala Mayele naye pia akiwasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja Terminal 2. Ni Fiston Kalala Mayele akirejea hapa katika viunga hivi vya Dar es Salaam. Ni mchezo wa kujiandaa kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji hao Fiston Kalala Mayele, tunataka tuzungumze naye kidogo hapa ili tupate.
Tueleze kile ambacho ulipokea jana kutoka kwa mashabiki zako Singida.
Jamani.
Kidogo Mayele, tuambie kidogo tu.
Ya?
Haya, kidogo hapa hapa panatosha.
Ah?
Hapa panatosha.
Gari iko wapi?
Tueleze Mayele jana mara baada ya kutoka.
Ah, nisogee kwanza huko, nisogee huko. Nisogee huko.
Sogeeni. Sogeeni kidogo jamani. Zai mic imezima. Ipo on. Sisi huku.
Ah!
Mayele.
Jamaa mtaniua. Yaani mbona kila siku paka mimi naongea?
Kidogo tu. Tu Fiston.
Ah? Mnajua kama mimi ni mchezaji so mwongeaji.
Wewe ni mchezaji ndio.
Ah, sasa hivi naanza kuongea kila siku sio vizuri.
Jana ulipewa zawadi ya mbuzi na mashabiki zako.
Njoo nasema mimi ni mchezaji, mchezaji atakiwa anza kuongea sana. Kuongea ni uwanjani. Yaani muda wote naongea, muda wote naongea.
Zawadi jana.
Eh?
Zungumza na mashabiki.
Mimi ni mchezaji. Mchezaji atakiwa aongee sana.
Kidogo tu.
Eh?
Leo ya mwisho.
Ah.
Baada ya kupewa zawadi jana na mashabiki Singida.
Ya mwisho.
Lakini
Ya mwisho. Ah, wewe niambie. Ya mwisho leo.
ukikutana na moment nyingine nzuri tutaongea na wewe. Kwa sababu jana ukutana na moment ya mashabiki Singida wamekupa zawadi mbuzi.
Ah, tunaongelea zawadi.
Mna mechi lakini pia mnamaliza ligi mmebakisha bado alama tatu.
Ah?
Tusiwe
Yaani nyie mtafahamu wanikata hela sasa. Wakinikata hela takufuata wewe, utanirusha hela yangu.
mimi hapa.
Ya, yeye hapo wa Mpenja tamfuata Mpenja.
Ni Ayoma.
Sawa, jana walinipa zawadi kwa sali lako, alinipa zawadi baada ya mechi. Yule ameniambia ni mtumishi wa Mungu, alifurahi na kazi ambayo tunafanya kwenye timu na amefurahi kwa mechi ya Nigeria, ile goli mbili nilifunga kule. Ndio alisema hawezi unipa hela, kanikabidhi mbuzi.
Inaongeza kitu kwenye karia yako ya mpira na kuendelea kufunga Young Africans.
Nadhani shapewa zawadi nyingi, zawadi ingine ingine watu hawaongelee, lakini zawadi ambayo watu wanajua ni mbili tu. Kwa hiyo ni vitu ambayo vinanipush kuendelea kufanya vizuri.
Mnaelekea kwenye mechi dhidi ya Marumo hapa Benjamin Mkapa. Tueleze nyie kama wachezaji sasa maandalizi yenu.
Tumerudi leo, nadhani tumechoka. Leo tunaenda nyumbani kulala, kesho tunaingia kambini njoo kujiandaa kwa mechi ya Jumatano.
Nadhani mchezo mgumu mwingine tena kwenye shirikisho.
Ni mchezo mgumu kwa sababu nusu fainali haisi kuwa mechi rahisi. Yaani ni mechi ngumu na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutajitahidi kufanya vizuri njoo ya kwenda fainali.
Uliahidi utafunga robo finali na ukafanya hivyo dhidi ya Rivers. Nusu finali hii hapa. Unawaambia nini mashabiki wengine kwa sport?
Yaani wao waendelee kutusupport, endelea kutusupport kwa sababu hiyo wakati tumefika ni tunahitaji support ya nchi, support ya kila mtu. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport, watuombee na Mungu, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Mmebakisha alama tatu tu mtangaze mabingwa. Unajisikiaje ukiwa Young Africans mpaka sasa? Mechi zimebaki nne. Unaiona nafasi ya kuvaa tena taji na
Nadhani tunatamani tena kuchukua tena ubingwa kwa sababu tumepambana season nzima na kwa sasa hivi tumebaki na mechi tatu na tukifunga mechi ya Dodoma tayari mabingwa, na ile ni chance kwetu, nadhani hatuwezi kuipoteza. Yaani ile mechi ya Dodoma tutaicheza kwa nguvu sana, kwa ile mechi mbili itabaki ya Mbeya tukue hatuna pressure. Kwa hiyo
mashabiki wa
yaani Jumatano ni Jumatano ya kihistoria ya nchi, ya club, ya vitu vingi sana, na mimi mwenyewe binafsi nadhani waje kwa wengi, wale watusapoti, na sisi wachezaji wao tutapambania timu yetu ya kupata matokeo mazuri. Asante.
Ni kikosi cha Young African hiko kimetua hapa katika Uwanja wa ndege Terminal 2 wakitokea kule mkoani Singida, mchezo wa ligi kuu ambao huu mchezo umetoka kuchezwa jana na Young African wao wakiweza kupata ushindi wa mabao 2-0, goli ambalo lilofungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Huyo ni technical fitness akiambatana na Maulid Baraka Kitenge, ambaye Kitenge yeye alikuwa katika ziara kule mkoani Dodoma. Sogea huku. Wakiwa na Maulid Baraka Kitenge akiambatana na timu, lakini hapa sasa ni tunasubiria wachezaji hao wakiwa wanajaribu kupanga, wakiwa wanatoka kwa protocol, wakiwa sasa ndo wanatoka hapo. Baada ya kutoka kule mkoani Singida walipitia pale mkoani Dodoma kwa ajili ya mapumziko ya muda mfupi, na kama unavyotazama ndani namuona kwa mbali kabisa, namuona ni Salumu Abubakar Shoboi akiambatana na baadhi ya nyota wengine. Nilimuona pale Clement Mzize, namuona pale Stephane Aziz Ki, namuona kwa mbali kabisa meneja Harrison Walter Harrison pamoja na viongozi. Kikosi cha Young African hiko sasa ikiwa kimewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Terminal 2 wakitokea mkoani Singida baada ya kucheza mchezo wao wa ligi wakicheza na Singida Big Bullet, wakitokea Singida wakifikia Dodoma kidogo walipumzika pale, na sasa wakirejea hapa katika mkoa wa Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kimataifa ambao mchezo huo utapigwa Jumatano. Ni mchezo ambao wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali. Hapo namuona Djigui Diarra, Joyce Lomalisa namuona na Dennis Nkane pamoja Boy pamoja namuona yule au ni baadhi ya nyota wengine wakiwa wanabadilishana njia, wengine wakipita huku na wengine wakipita huku. Namuona huyu hapo ni Djigui Diarra pamoja na Djigui Diarra pamoja na Dennis wakiwa na Shabani Juma, namuona Joyce Lomalisa, namuona Jombia, namuona na Johora au ni nyota wa Young African. Baada sasa kufika hapa katika viunga hivi vya ndege, ni lengo la kwenda kupumzika baada ya kutoka kule mkoani Singida. Baada ya kutoka ni kujiandaa na mchezo ambao wa kombe la shirikisho katika hatua ya nusu fainali. Baadhi ya nyota hao na wengine wakiwa wameshafika hapa wakirejea sasa hapa katika viunga hivi vya Dar es Salaam wakijiandaa. Huyo ni Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa huyo hapo, Jesus Morocco, wakiwa hawataki kabisa wa kuzungumza na waandishi wa habari.